Niache niongee, ni wengi walisema hautoweza, hautoweza kufika mbali.
4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Amen.
Sijaruhusu usome. Hivi ni kweli usafi ni kipaji? Usafi ni nini? Usafi ni nini?
Haleluya. Mpe Bwana makofi mengi.
Na ukiona mtu ni msafi zaidi, maana yake ana bidii. Ukiona mtu ni msafi zaidi, maana yake ana bidii zaidi, anawajibika zaidi, ana bidii zaidi. Lakini sio kipaji usafi. Usianze masingizio. Mimi usafi sio kipaji changu, ni kipaji cha nani? Na wewe ndio umeolewa, ni mama, ni superwoman wa hiyo nyumba. Sasa utakuwa superwoman kwa lipi? Kwa kutusongea ugali mkubwa ambao na wenyewe ubandi bandi unaupyangura kama unakana mapembe. Amen. Eti kizungu. Kizungu msituete ukienyeji wewe. Hallelujah. Bwana pewe sifa. Sasa naifahamike, wewe si bingwa, naifahamike hata ungu unaokula ule usichekeche. Pika na manduli tu. Amen. Na usianze kuuliza mbona ni vipi hamjachekecha? Kula. Amen. Si usafi hauhitajiki? Walivyo na madoido wachafu jamani. Hapa mimi siri. Mazingira yako vizuri. Mazingira yako vizuri. Mwambie tupeleke nyumbani kwako. Usiende sebuleni, fikia kwanza kwenye jiko. Si anakagua vyakula vya watu kule. Fikia kwenye jiko lake. Hodi pa. Ai, naomba tukae jikoni.
Uko bado niko bado sijaweka mazingira. Sijaweka mazingira vizuri.
Unajua aka ni kasafi. Kasafi kabaguzi aka. Akana usafi complete. Kawe msafi complete.
Hallelujah.
Mina kubwa. Lakini usafi kawe sheria namba 1. Sio tu mmevaa, mmemeleta na makelele kibao,
I'm a superwoman. Wanawake tunaweza.
Aliyewaambia muwezi nani? Mbona mnajishtukia? Aliyewaambia muwezi nani? Mbona mnajishtukia? Mnaweza ndio, lakini kamalizeni ambayo hamjafanya. Ni mke wako amekazana tu, sisi wanawake tunaweza. Yaani wewe wekeza kwangu kwanza. Niwekeze nini? Wewe wekeza kwangu kwanza, nikuwekeze nini kwako? Nimewekeza mpaka nimekuchukua, nimekuweka hapa ndani, nimewekeza.
Unataka niwekeze nini? Amen. Nikupe figo? Mwisho sasa niwekeze na maini, mtabaki na nini? Mtapumulia wapi mimi? Amen. Hallelujah. Amen. Achana msio kubali wanaume wanaodanganya. Wanasema nini? Moyo wangu, yaani nikikuona mapigo ya moyo yanaharibika, hayaendi haraka, hayaendi vizuri.
Mjambazi huyo, fisadi, kurumbembe huyo afai. Kutongoza kanyo. Amekazana kabisa. Mimi nikikuona moyo unafanya nini? Yaani hufanyi kazi vizuri. Mapigo ya moyo yanaenda vibaya, yanaenda mbio. Una pressure? Hapana. BP umepima? Hapana. Una kisukari? Hapana. Hilo ni ukiniona mwambie, kama ukiniona moyo unakurupuka, mwambie jilipue kwanza. Jiue kwa ajili yangu leo, uone kama atajiua. Utashangaa kama kumbe ndio ulivyo. Ufai wa mwanamke. Mwambie hakika ulikuwa na bibi moto eh. Amen.
Sasa nakwambia mapigo ya moyo yanashindwa kufanya kazi.
Na wewe
Unaanza kudengua. Wewe ndio kazinzi wewe. Amen. Unadengulia nini hapo? Cha kudengulia kipi? Alichoongea cha maajabu hapo kipi? Wakati huo msemo wa tangu zamani.
Tangu zamani mapigo hayafanyi kazi. Yaani nikiangalia ukutani na kuona wewe. Kweli wewe anakuona wewe bila aone skimu mule. Aone skimu mule. Aone rangi ya nyumba. Kuna matusi mengine. Rangi imeenda wapi mpaka kwenye ukuta na kuona wewe? Rangi ya ukuta wa nyumba imeenda wapi? Kuna kutongoza kwingine kwa kishamba sana.
Nimejificha kwenye
Amen.
Amen.
Wakaja na msemo mwingine, nikilala na kuota wewe. Wewe, huyu anaota anafukuzwa huyu.
Na manyoka.
Amekwambia uongo, anaota anafukuzwa.
Na manyoka.
Anaota makunguru yanamnyofa kichwani, lakini anakuambia eti wewe anakuota na kuota. Wewe umekuwa kunguru anaziota. Na wewe unalendemka na wamama masupa umani mnakopenda kudanganywa, ndio unabaki tu na kinona meno. Mimi huyu. Yaani yote maneno haya ni kwa ajili ya mimi huyu. Kumbe umedanganyika vibaya wewe. Hivi jamaa ni swaga tu. Lini mimi maskini. Alafu choka mbaya. Lakini najua mimi nikikupata wewe, maisha yataenda. Yataenda. Kwa hiyo nikubalie tu mimi. Maana kuhitaji katika maisha yangu. Unaona ni swaga zile? Unaona kama umekuwa ni mzimu. Unahisi ni mzimu unaongea. Unataka mtu anasema yaani ninavyokupenda. Miguu ya bia. Mpaka unafananishwa na mguu wa bia, wewe hufai tena. Wewe hufai tena. Mguu wa bia, unaamba mguu wa bia. Wewe mguu wako na bia. Mguu wako na alcohol. Kwani bia inaumba uzuri bia? Wewe. No, na amesema gura bia, gura bia. Wewe kesho utasema gura tembo. Haleluya! Utasikia kesho gura nini? Gugu, gura ni gura tembo. Mimi nitasema gura tembo. Limechanganyikana maana yake. Haleluya. Tatizo ulishajazwa uongo. Ulishajazwa nini? Kikaja kipindi fulani soko likawa kubwa. Mtu anayebonya bonya humu. Una madimpo. Kwa kana mtu kila mtu anatamani hata ajimabodole humu mtoke madimpo. Wewe mwenzetu fizi zako zimenyoka kama mbao. Komaa. Unalazimisha madimpo yatokee, subutu. Wache wenye kubonya mibonye mbonye, wewe nyinyoke, ijulikane kabisa kama ya kwangu hapo. Ijulikane wewe. Mishavu mishavu safi. Lakini usiteseke na wewe mwenyewe humu unataka nini? Unafikiri Mungu aliumba? Aliumba, alicheza. Watakapo wenye vidoti humu, watakapo wenye mibonye humu, watakapo ambao hata wakisema wajibonyeze, havitabonyea. Utashangaa sasa badala ya kubonyea hapa, linabonyea hapa. Hallelujah! Say power. Usise kisicho chako kiwe nini? Amen. Nyoka na chako wako. Uliona kuna kipindi anasema yani mwanamke mwanya mwanya unaanza kulazimisha muda wote anafanya nini na kijiti? Eti atengeneze mwanya kwa vijiti. Mungu alishonelezea meno yako alielewa. Utapendeza akishoneleza kiunganika hivyo hivyo. Mwache mwenye mwanya. Amen. Mpe Yesu makofi mengi. Unatakiwa kujiamini. Ukiona hata kama ameotea matatu sehemu moja, sema asante Bwana kwa kuwa umenipa na nyongeza. Likitoka lingine litabaki lingine la ziada, litaziba pengo, hakuna pengo hapa. Mpe Bwana makofi. Wengine wa 32 mimi yako 34, wengine wako 34 mimi yako 35, umenipa na nyongeza. Unataka nini wewe? Amen. Unataka meno yote yafanane? Mungu unamchezea Mungu. Alituumba kila mtu awe huwa kwa design yake. Amen. Na anapendezwa na sisi tukiwa duniani. Nataka kuwa Muhindi. Wewe Muhindi wapi wewe mwenzetu? Wewe sio Muhindi, Msafwa, Mnyakyusa wewe. Unalazimisha na unaweka na kadoti hapa. Wewe akili zimepungua kichwani wewe.
Jikubali ulivyo. Jikubali ulivyo. Jikubali ulivyo. Jikubali ulivyo. Ya kwamba Bwana amekukubali. Na
Kuweka chini ya jua kwa kusudi. Unajihangaisha bure. Amen.
Amen. Hallelujah. Sasa wamama nyinyi kwenye hii superwoman hapa niongele kidogo ndo namaliza. Amen. Superwoman. Mungu awajalie superwoman kweli, mkawe super. Msiwe fake woman. Mkawe super kweli kweli. Awajalie akili. Awajalie maarifa. Si kila kitu kutoka nje mkipokee. Mmenielewa mama wa Tanzania? Si kila kitu kutoka nje mfanye nini? Mkipokee. Jivunieni asili yenu. Jivunieni asili yenu. Oneni fahari kwa asili yenu. Sio umeona maziwa yamelala mpaka hapa, unayalazimisha yawe mapya, yawe saa 6. Unaenda kuchukua madawa kule sijui Mrugansira, wanakuchoma misindano, wana boost, yanajaa. Hayo umetengeneza majipu ya miaka ijayo. Ni majipu ya miaka yatakongota koo. Majipu ya mwaka ujao, miaka ijayo. Amen. Nini unaiga vitu vya kutoka nje? Mbona wazungu watu wazima wana maziwa? Wewe nao sio wote. Unaowaona kwa mtandao ndio waliojilipua kuja kutulaghai, ndio waliojilipua kuja kutudanganya. Amen. Wakimdanganya mama wa Kiafrika, wameidanganya Afrika nzima. Amen. Wakipotosha jamii ya wamama wa Afrika, wamepotosha kizazi kizima cha Afrika. Unielewe vizuri? Sasa angalia mabinti zetu ambao tunategemea kesho na kesho kutwa watuletee kizazi kizuri zaidi cha kuendeleza taifa letu. Angalia kinachotokea. Binti hajazaa na kuzaa, tayari yuko Mruganzira, tayari anasema naenda Dubai, tayari anataka kuongeza nini? Aongeze makalio. Aliyokupa Mungu ana shida gani? Anaongeza tena, anaongezea. Wanamchoma misindano, wanamweka mashine, yanamboost boost, anakuja. Alikuwa na makalio ya shilingi, sasa na makalio ya majipu. Alikuwa na makalio ya kama ubani, sasa ana makalio yani Mungu kama mlima Kilimanjaro. Amen. Anatembea tena anatifuka, lakini sio yake. Mle ndani wameweka na povu lingine mle, sio la kwake. Amen. Asubiri miwasho ijayo, maana kwa makalio hayo kuna miwasho ijayo. Atakapokuwa na washo kuanzia kwenye nyama ya ndani mpaka kwenye ngozi yake, na msaada hatapata. Ukumbuke sasa hivi wameleta dawa tu ya kutunisha makalio, kutunisha maziwa, lakini hawajaleta dawa ya kuja kuponya miwasho ikianza, muozo ukianza kuoza, hawajaleta. Hawaweza kuingiza mabaya. Lakini watu wanaofanya hivyo shida yao nini? Ni tamaa. Hawana kitu kingine. Kuongeza makalio kuna faida gani? Nikikuuliza kuna faida gani? Utaniambia? Hakuna faida. Mtu kama hakupendi ulivyo, achana naye. Jikubali ulivyo ili uwe superwoman kweli kweli. Na ijulikane Mungu aliweka mipapai, aliweka miparachichi, aliweka miembe, miembe na yenyewe aliweka mingine embe dodo, mingine embe sindano, aliweka Mungu hivyo. Na ijulikane hata kwa binadamu pia ni kama miti tu. Kuna wengine hata vifua vikubwa, wengine vya kati, vingine vidogo. Ijulikane hivyo, usiende kuongeza ongeza. Ukisema ifuate hii dunia, hey. Ukisema ufuate tamaa za wanaume, kesho atakwambia tunataka mwenye maziwa mpaka kule. Uyaweke kwenye keta na utembeage. Maana kama utafuata miemuko, wanawake wanasema nini? Aise. Aise. Yakianza kuumuka utayaweka wapi hayo makalio? Utavaa nguo ya namna gani? Maana utengeneze na kiwanda, utengeneze na kiwanda cha kushona nguo zako baadaye. Yakianza kujiumusha yenyewe yanajiongeza idadi, yanaumuka kama hamira. Usishangae kama wewe tukubaliane, yalikuwa kama kabakuli, sasa hivi yapo kama msufuria. Umeyapata wapi? Umeyapata wapi mwana wa Mungu? Umeyapata wapi Mtanzania? Umeyapata wapi Mwafrika? Baki na hali yako, tulia na hali yako, ikubali hali yako.
Mashavu yamefanya nini? Mashavu yamefanya nini? Mashavu yako? Haleluya. Usisubutu. Kanisa la leo, Mtanzania, Mwafrika, usisubutu kufuata hizi surgery sijui za makalio, surgery za vifua. Najua kwa sababu anasema tu angewaachia wenye hela, kwa sababu wanafanya hayo kwa hela. Mimi nasema hivi, toa sana sadaka hizo mamilioni kwa mamilioni kwa ajili ya kuja kujiharibu, kuharibu uumbaji wa Mungu. Kaharibu uumbaji wa Mungu, Mungu atakuonyesha fresh. Pale ambapo unasema ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika, naomba msaada, hatukuchangi ngo. Mungu na akafunge mifereji ya msaada wako baadaye utakapotaka. Afunge mifereji, kwa sababu mifereji hiyo haitaki kuwa wazi, ni ya mpumbavu mmoja asiyestahili kuendelea kuwapo. Maana yake hata kizazi chake hakitaiga mema kwake, kitaiga mabovu. Unafikiri wanakupenda wao? Wanataka kuongeza maziwa ili itoke nini? Na ijulikane kwamba ukinyonyesha ndio imeenda. Amen. Na ijulikane kwamba ukinyonyesha imefanya nini? Furaha yako ni hao waliozaliwa. Pigie Bwana makofi. Unakataa ukubwa, pumbavu wewe. Unakataa ukubwa, unategemea nini? Lazima uanze kuwa mtoto, uje kuwa kijana, ukawe kuwa mtu nini? Mtu mzima. Amen. Ukishakuwa mtu mzima unatakiwa ukubaliane na yote. Ukubaliane na nini? Afuachie vijana wengine. Haleluya. Wa kufanywa surgery, ma superwoman nyinyi msikubaliane nao. Wala msilete ma celebrate. Kwa mfano mnaalika ma celebrate waje. Mnamwalika mtu aliyefanywa nini? Aliyefanywa hayo mambo hayo. Amen. Mnamwalika mtu surgery maziwa, surgery makalio, ndo anakuja ananyonyondobana pale mbele. Kwa kweli sisi wanawake tunaweza, mnaweza kufanya nini? Kujiharibu. Anawafundisha nini? Mnaweza kufanya nini? Kujiharibu. Pumbavu kabisa, takataka toa hiyo. Amen. Leteni mtu ambaye ni mjasiriamali, aliyefunza watoto wake vizuri, ambaye kabisa anafaa kuigwa, mkimsimamisha kama wanawake wenzake, mkasema simama hapa tupe hotuba, ni kweli ana jambo la kuambia. Amen. Kafanikiwa kwenye kilimo, kafanikiwa kwenye biashara, kafanikiwa kwenye uwekezaji, kafanikiwa kuvaa vizuri, kafanikiwa kulea watoto na kusomesha. Huyo msimamisheni mbele, aseme la kusema. Sio kaenda kubusti maziwa Muruganzira, sijui kaenda sijui wapi, sijui kapanda na ndege kabisa Dubai, kaenda kuweka makalio. Atatuambia nini mwenye makalio feki? Tunataka wenye makalio original wakae wasimame mbele watuambie habari njema. Mpe Bwana makofi mengi. Bwana makalio ya samaki samaki. Sasa una mlima Kilimanjaro umeutoa wapi? Hapa hama. Wamama mmefahamu, mnaangalia pembeni, mnaangalia pembeni nini? Ndio ukweli wenyewe huo. Vumilia sindano hizo. Chuma unaoa chuma, hiyo ni chuma mwanangu. Amen. Mimi bora ningekuja wiki ijayo. Bora umekuja wiki hii la masuper woman. Huu ni ujumbe kwa masuper woman. Ni ujumbe kwenu masuper woman Afrika na Tanzania na dunia nzima. Unataka kufanya nini? Surgery itakusaidia nini? Na ikemea surgery kwa kwenda. Mbona hawajatuletea mfuto? Watuletee mfuto wa kufuta makovu. Ulipata ajali, kamfuto kanapita pale, unapata cha ajabu yote ile. Una makovu kuanzia huku mpaka huku chini. Mpaka unaenda kuumwa mikalio. Yaani si ungefuta basi hata alama za makovu ulionayo mwilini. Itukone uko timamu. Amen. Amen.